Na waendelee kusafiri naye katika safari ya maisha. Kwa hiyo kutokuwa na uelewa mpana ndio unawafanya watu wanapoteza dira katika safari ya maisha yao. Wanapata changamoto nyingi katika safari ya maisha yao kwa sababu uwezo wao wa kutambua yale yanayostahiki kutambuliwa nao ni hafifu mno. Hata yule tuliodhani ana shahada kubwa. Nilikuwa nikisema huko nyuma na naendelea kusema, diploma, degree au shahada yoyote ile haionyeshi ufanisi wa matumizi ya akili sahihi uliokuwa nayo. Inaonesha safari ya taaluma ya kitu ulichokisomea. Unaweza kujua kitu fulani, lakini si sababu ya sisi kuamini matumizi yako ya akili yako madhubuti. Kwa hiyo Waafrika tunapoteza matumaini, tunaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, lakini kubwa zaidi ni ujinga uliokithiri. Kama alivyosema dada yangu, tuna matatizo wenyewe. Ndiyo ninachokiona. Mtu mzima mwenye miaka 31 anakwenda hospitali husika ambayo hakupelekwa na T.R.Msigwa wala hakushauriwa kupelekwa na T.R.Msigwa, lakini anashindwa kupata majibu yatakayomuongoza na anashindwa kupata ufafanuzi mzuri. Unielewe vizuri, sijakataa kwenda kwa mtu kupata ushauri, lakini kwenye masuala ya HIV ni kitu rahisi sana. Ili ugundulike kuwa wewe umepata maambukizi, maana yake damu yako itatoa ishara ya mistari miwili. Damu yako ikitoa ishara ya mstari mmoja, maana yake damu yako inatoa taarifa kuwa wewe bado hujapata maambukizi. Lakini changamoto sio hiyo tu. Changamoto ni kauli ya dada yangu aliyotoka Ulanga huko kuja kutafuta ufumbuzi kwa T.R.Msigwa. Ananiambia, T.R.Msigwa, acha changamoto na maradhi niliyokuwa nayo, lakini mbaya zaidi nilikuwa nawaokopa paka wanangu wakijua jambo hili, au niwe makini kiwango gani ili wanangu wawe salama. Hilo moja likiwa likimnyima uhuru. Lakini mbaya zaidi ni kutokuwa uhuru, yani anapokuwa na wenzake, ikitajwa tu neno HIV, dira yake inapotea, mwelekeo unapotea, mawazo yanaanza, fikra inaanza, anapoteza mwelekeo. Ni kitu ambacho kinaharibu saikolojia yako kwa kiwango kikubwa mno. Lakini sio hilo tu, mwenza wako akijua, ni wachache watakaoweza kubeba jukumu hilo au kushirikiana na wewe, kwa sababu wewe una mistari miwili. Kwanza ni kukosa amani ya kiroho, lakini pili kukosa yule unaotaka uwe naye, unafahamu au unahisia.